Masanja Television, we do gospel.
Fresh mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana kwenye kipindi cha Gospel Fresh. Kama vile ambavyo unavyofahamu, mimi na wewe mkataba wetu ni ule ule kila siku kuhakikisha kwamba nakupatia stories, interview pamoja na update kutoka kwa waimbaji tofauti tofauti ambao wanafanya muziki wa Injili. By the way, leo kuna uvamizi fulani hivi ambao umefanyika kutoka Dodoma. Anafahamika kwa jina la Subira Mwikwabe, mmoja kati ya waimbaji wa gospel ambao wanafanya poa sana na anafanya fresh na wimbo wake ambao unafahamika kwa jina la Jeshi la Mtu Mmoja. Ni aje?
Poa, mambo?
Shwari, karibu.
Asante.
Kwa nini Jeshi la Mtu Mmoja?
Jeshi la mtu mmoja kwa sababu ukiwa ndani ya Yesu unaweza kufanya mambo ambao wangeweza kufanya watu 20 ambao wamtumainii Mungu. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Mungu wewe ni jeshi la mtu mmoja.
Fresh idea ilikuwa kwaje?
Kuna situation fulani ambayo nilipitia katika maisha tu ya kawaida. Lakini ilikuwa ni hard time kidogo ambayo Mungu alinivusha kupitia maombi. Na Mungu alivyonivusha nikaona hakika ukiwa ndani ya Mungu wewe ni jeshi la mtu mmoja.
Fresh. Jina la Subira linaonekana kama ni jina la upande wa pili, lakini tunasikia upande wa pili. Imekuwaje jina la upande wa pili kuja upande wa pili?
Jina langu sio Subira, ni Subiraga, ni jina la Kilugha kidogo.
Shukrani. Mzee ukalimodify, yani dada la dada kutoka Subiraga.
Ya, ni Subiraga. Ya, Subiraga ni kama mtu mwenye furaha, mtu mshereheshaji, mtu mwenye furaha kama sherehe.
What does it mean? Kwa nini usingejiita Happy badala yake ukajiita Subira?
Mimi niliitwa Subiraga kwa mamangu alivyonizaa, lakini alienda kuniandikisha shule, hakuandika Subiraga, aliandika Subira kwa sababu nyumbani nilikuwa naitwa Subi, Subi, Subi. Kwa akaenda akaandika Subira. Kwa hiyo sababu ukishaandikwa hivyo inakuwa inaenda mpaka nimemaliza shule, nikashindwa kubadilisha ikawa Subira.
Poa. Unafanya muziki ukiwa uko Dodoma. Sijajua kwamba kwa muda huu bado uko Dodoma ama umeshahama.
Nimeamua kuinvest Dodoma kwa sababu kuna biashara zangu fulani ambazo nafanya, lakini kwa shughuli zote za mziki huwa nakuja kufanya huku nyumbani.
Nje ya shughuli ambazo unazifanya, kuna kipindi nikasikia kama hivi ulikuwa umeajiriwa. Bado upo katika ajira ama ndo unafanya hizo shughuli zako za hapa na pale?
Niko kote kote shughuli zangu, lakini pia nipo kwenye ajira.
Ajira ipi? Basi sawa. Okay, anyway, kuna kipindi MC Pilipili wakati yuko Dodoma ilimbidi atoke Dodoma kuhamia Dar kwa ajili ya shughuli zake za UMC. Na wewe pia uko Dodoma na unatoka kule unakuja Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli zako za kimuziki. Ilifika hatua MC Pilipili akaamua achane na kazi ya kuajiriwa ili aje kuwekeza vizuri katika karia yake ya UMC. Kwa upande wako, lini tutarajie tuone umesaini na wewe hautaki tena kazi unakuja Dar kwa ajili ya muziki?
Hivi karibuni.
Au unaogopa kufa njaa mjini?
Mungu akipenda nitafanya hivyo kwa sababu mziki ukiupa muda ni kitu kizuri zaidi kuliko hata ajira.
Poa. Dodoma kumekuwa kukame sana kwa upande wa matamasha na vitu kama hivyo, hata katika mziki wa katika listi zile za waimbaji wa nyimbo za Injili, yani kwa Dodoma kumekuwa ni soko kama liko down sana, liko chini sana. Na wewe ni kwa nini sasa ukaamua kwamba kujikita kule zaidi? Kwa nini usingeamua kwamba kuwekeza kuishi huku Dar ambapo unapoona shughuli zako za muziki zinaenda, badala yake ukaamua kwenda kujikita kule ambapo kwenye shughuli za kawaida zinazoenda? Na maana shughuli za kawaida zinalipa sana kuliko muziki.
Hapana, mi kule nilienda kwa sababu ya ajira. Kwa hiyo sasa kutokana na ajira inabidi niwe kule.
Poa. Subira, ni kwa ukabila ama nyumbani kabisa, bila shaka ni maeneo ya Musoma.
Ya Musoma Mwanza.
Musoma Mwanza. Poa. Nahitaji unipatie listi ya waimbaji ambao unaona kwamba wanafanya vizuri kwa Musoma, na pia uje unipatie pia listi ya waimbaji ambao wanafanya vizuri kwa Dodoma, kwa faida ya mtazamaji wa Masanja TV ili aweze kufahamu nini ni nini, kipi ni kipi.
Kwa Musoma kwa kweli sijafanya utafiti.
Nyumbani lakini.
Ila kwa Mwanza wako wengi, kuna Ben William, ya kuna mdogo wangu Leonard naye anakuja vizuri, kuna Victor Samuel yuko vizuri, na waimbaji wengi walioko Mwanza, kuna Neema Ngasha. Kwa hiyo au huwa ni nawafuatilia. Lakini kwa Dodoma pia tu wapo, lakini wapo naweza kumtaja Kaka Ndosi, Dada Filomena, ya japokuwa hawafahamiki sehemu nyingi, lakini wapo wanafanya vizuri kwa pale Dodoma.
Sawa. Miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tunawafahamu waimbaji kwa kuwapima ukubwa Wa kazi zao zinazoingia sokoni. Kipindi cha nyuma kidogo tulikuwa tunawafuatilia waimbaji kupitia audio cassette zile za kuzungusha hivi. Umeona, tukawafahamu waimbaji wengi sana na wengi wakachipukia kutoka pale na mpaka wakaja wakawa waimbaji wakubwa. Lakini siku hizi tunaona kuna mabadiliko kidogo. Wengi mnaweka sana nguvu katika mitandao ya kijamii hususan magrupu ya WhatsApp. Unahisi ni faida gani mnazozipata? Na ukizingatia kuna baadhi ya waimbaji nimeshawahi kufanya nao interview wakasema kwamba magrupu ya WhatsApp hayawatangazi waimbaji bali kinachowafanya kwamba wanatangaziana wao kwa wao. Wewe mtazamo wako upoje katika hili?
Ya magrupu ya WhatsApp yanasaidia kutambuana. Kwa sababu zamani kweli kazi ndio ilikuwa inakufanya utambulike, lakini sasa hivi unaweza ukawa na wimbo mmoja tu na ukatambulika. The way unatambulika wewe ndo kazi yako mtu ataanza kufuatilia. Kwa hiyo imeonekana kwamba sasa hivi kwa njia ya WhatsApp ni rahisi zaidi kusambaza kazi kuliko kwa njia ya CD ama cassette kama ilivyokuwa zamani.
Unamfahamu Miriam Kilienyi?
Namfahamu.
Unajua nyimbo zake?
Nilipata kutazama juzi, niliona ana uzinduzi, nikaona amerusha link, nikatazama wimbo wake mmoja.
Okay, poa, sawa. Turudi katika project zako binafsi. Umeachia wimbo wa Jeshi la Mtu Mmoja. Kipi ambacho kinachofuatia, na lakini pia vile vile baada ya kuachia project yako ya Jeshi la Mtu Mmoja unaona imekufikisha wapi, ama ni milango gani ambayo ulikuwa unaona kwamba mlango ulikuwa umefungwa lakini baada ya kuachia project hii umefunguka, ama unaona kuna mahali fulani kuwa siwezi kupita, ama kuna connection fulani kupo sina, lakini baada ya kuachia kazi hii imenipatia connection?
Ya Jeshi la Mtu Mmoja ni wimbo ambao nilitoa miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo ni wimbo ambao ulipokelewa na umenitambulisha sana katika tasnia hii ya muziki wa Injili. Kwa hiyo ulikuwa ni wimbo wenye baraka, na baada ya Jeshi la Mtu Mmoja nimefanya nyimbo nyingi ambazo hazijajulikana sana kwa sababu bado sijazifanyia video na sijazifanyia promotion. Kwa hivyo Jeshi la Mtu Mmoja nitaifunga rasmi na nitafanya video ya wimbo ambao nimeshafanya audio yake, nilifanyia Still Alive. Kwa hiyo nitafanya hiyo video ambao huo wimbo unaitwa Matendo Yako. Nadhani huo wimbo utakuwa ni mzuri zaidi kuliko
Subira, unafahamiana na wana gospel hip hop wangapi, ama unakubali wana gospel hip hop wangapi hapa Bongo? Twenzetu, umeanza kufurahia swali langu, umelielewa linapoelekea. Twende.
Gospel hip hop nawafahamu kama watatu hivi.
Kati yao watatu.
Kuna Eric Lenjima gospel hip hop, na kuna mwingine anaitwa jina lake limenitoka, yuko Arusha.
Ndio.
Anafanya gospel hip hop, anafanya vizuri. Wako wengi wanajiita machali wa Yesu, ni marafiki zangu, huwa nikiwa Arusha nafanya nao huduma. Yeah.
Una mahusiano ya kimapenzi kati yako na Renjima?
Hapana.
No. Kwa nini umechukua kama dakika 4 hivi ama 5 kutafakari alafu ndo kutoa jibu la hapana? Naomba uwe mkweli. Kamera Masanja TV hapa inakutazama.
Nimestuka kwa sababu sijawahi kuuliza swali kama hilo.
No, lakini ukaribu wenu upoje?
Ni rafiki yangu the best.
Wakuwekeana DP nini status?
Yeah.
Shemeji yuko wapi? Shemeji kaondoka na kipepo akisulisuli. Poa, mimi nashukuru sana kwa time yako Subira.
Asante, asante.